Nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu.
Rais, waziri mkuu, spika wa bunge na mawaziri sio miungu. Tuna haki ya kuwakosoa, kuwakemea na kuwakaripia.
Amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu.
Kutii mamlaka haina maana kutokukosoa. Kutii mamlaka ni kutii sheria, katiba na kanuni, sio kutii watu.
Yaani kutii ni lazima, sio unabembelezwa bwana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi akasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu.
Ndio maana Yesu kuna sehemu alimuita Herode mbweha, sio kwa sababu hatii mamlaka, ni kwa sababu ya matendo yasiyostahili.